Kinampa yule mkuu wa idara mahali ambako anafanya kazi au yule bosi wapo kazini neno lake. Neno lake akitamka ndio final say. Maanake mamlaka yoyote inakuwa na nguvu kwenye kipengele cha kwanza, neno linalotamkwa. Ndio maana hata kwa Mungu, kinachompa Mungu kuwa na mamlaka sio tu juu yako, bali kuwa na mamlaka juu ya vyote alivyoviumba ni uwezo ulioko ndani ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo ulioko ndani ya nini? Ya neno lake. Andika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Alafu nitakufundisha kitu kimoja hapa cha muhimu sana kama Mkristo. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Alafu tutaenda kuruka, tutaenda kusoma ule mstari wa 14. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, alafu mstari ule wa 14. Nataka tupate ilo andiko, mimi nitasoma mpaka mstari wa tatu, alafu tutaenda kusoma wote ule mstari wa 14. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Tusome sasa wote mstari ule wa 14. 1, 2, 3. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Msomaji mzuri wa Biblia unajua hapo ushaelewa anayezungumziwa ni nani. Bwana asifiwe. Ni Yesu Kristo. Amen. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huu mstari wa tatu wa Injili ya Yohana sura ya kwanza unafanana na mstari wa Yohana 15 mstari wa 5b. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, yoyote akae ndani yangu huyo huzaa sana. Alafu B anasema hivi, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Hapa amesema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Washindi, haleluya. Sema neno, sema neno. Washindi, haleluya. Neno. Na ndio maana Mungu mwenyewe anatamani tujae neno lake. Amen. Tujae neno. Wapendwa, unaweza ukawatikisa Wakristo wengi, lakini sio vyepesi kumtikisa Mkristo mwenye neno ndani yake. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Wanaweza wakaanguka watu wengi, lakini mtu mwenye neno wagaanguki. Ndio huyo ambaye lile neno linatamkwa na Daudi. Anasema mtumainio Bwana ni kama mlima, hawatatikisika milele daima. Sio kila mtu wamtumainiao Bwana ni watu waliojaa neno ndani yao. Kristo asifiwe. Hawa waga hawatikisiki. Unasema mtumishi wewe umekaaje? Kumbuka ye mwenyewe Yesu wakati amefuatwa na adui, kilichofanya asitikisike ni nini pale? Wakati amemchukua amempandisha kwenye mnara, Bwana asifiwe, akamjaribu. Kilichomsaidia ni wingi wa neno ulioko ndani yake. Bwana asifiwe. Unajua shetani naye anajua maandiko. Amen. Najua unajua, si ndio? Shetani anajua maandiko. Na hapa ndipo ambapo mchungaji nilianza kuogopa. Nilipoanza kujua shetani anajua maandiko, ikabidi nianze kumtafuta Mungu kwa kazi. Haleluya. Ila sasa leo nataka nikuongezee hivi, shetani anajua maandiko ila hajui neno. Haleluya. Maandiko yanaua bali neno linaponya. Tuko pamoja? Andiko kama andiko, sababu andiko unaweza ukalisoma tu na ukalitumia kudefend mambo yako, lakini neno, tabia ya neno waga linaponya. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi ninatamani na ni shauku yangu waga natamani kuona Wakristo ambao wako contented kwenye neno, kwa sababu Mkristo ambaye amejaa kwenye neno huwezi kumtikisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, Baba yangu na Mungu wangu, nipe neema ya kulisoma neno lako na kulijua. Washindi, haleluya. Sema nguvu ya neno. Sema nguvu ya neno. Pigie Bwana Yesu makofi kama wanielewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua ukianza Kutamania kusoma neno, utaanza kuona hata maisha yako yanabadilika. Mfano juzi nilikuwa nipo Jasper, rafiki yangu hapa anajua, nilikuwa na watu wa New Life in Christ hapo mkoa wa Rukwa, tulikuwa tuna huduma pale. Sasa Mungu akanifanyia kitu cha ajabu sana. Amen. Akanipitisha mahali fulani. Nilikuwa nataka kuomba. Sio kale katabia ka waombaji, unasoma kaandiko kamoja alafu unazama nako kwa nini? Kwenye maombi. Sasa nikakumbuka habari ya mpendwa wetu anaitwa Suleiman. Biblia inatamka habari ya Suleiman. Suleiman aliambiwa na Mungu aombe chochote anachotaka atapewa. Si ndio wapendwa eh? Si ndio? Si hata leo kuna watu wanatumia hilo andiko eh? Anaenda mbele za Mungu anasema, Mungu ulimwambia Solomoni aombe lolote analotaka utampa. Na yeye anachukua lile andiko anazama nalo kwenye maombi. Bwana asifiwe. Kukosa neno. Wakati na mimi nataka kuomba hivyo, Mungu akaniambia kitu. Neno tu. Bwana asifiwe. Akaniambia, mwanangu, kabla hujaomba haya maombi, soma vizuri Biblia vizuri. Haleluya. Ikabidi nikasome tena ile habari kwenye Nyakati pale. Nikasoma tena habari ya Suleiman. Ilikuwaje Suleiman akaambiwa na Mungu aombe chochote anachotaka? Unajua watu wengi tunakimbiliaga tu hapo, aliambiwa aombe chochote. Amen. Lakini waga hatuendi kuchunguza ilikuwa kuwaje Mungu akamwambia aombe chochote. Bwana asifiwe. Kama una jirani mtikisa, mwambie jirani, mwambie jirani, ushaichunguza ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ushachunguza pale. Unajua kuna maandiko hapo kwenye Biblia yanatia moyo, unaweza ukachukua ukazama nao kwenye maombi na haujachunguza ilikuwa kwaje. Haleluya. Wakati nimechunguza nikapata siri moja hatari sana, nafikiri nitafundisha hapa katikati ya somo langu. Suleiman wapendwa, mpaka anaambiwa na Mungu aombe chochote, ilikuwa ni usiku. Mnasoma Biblia mnakumbuka, ilikuwa majira ya nini? Ya usiku. Lakini mchana wake Suleiman alikuwa amemfanyia Mungu ibada. Hebu sema ibada, sema ibada. Na ibada ambayo Suleiman aliifanya ilikuwa ni ibada ambayo alitoa sadaka za thamani, alitoa wanyama wa thamani, alitoa vitu vya thamani, ambapo wanatheolojia wanakuambia vitu ambavyo Suleiman alitoa siku ile, leo tukavichukua tukaviconvert kwenye t-shirt, tukavibadilisha tukavileta kwenye thamani ya fedha za Tanzania, sio milioni 100, sio milioni 200, wala sio milioni 500, ni mabilioni ya fedha. Unaanza kuelewa sasa eh? Watu wa Ipagala mnanielewa eh? Kwa hiyo jamaa mchana ametoa sadaka ya kiwango hicho, ndio maana usiku Mungu anashuka. Lakini leo mtu tu anazama kwa Mungu, na mimi naomba kama Solomoni. Swali linakuja, okay, wewe umefanya nini mchana? Bwana asifiwe. Tikisa jirani kama unanielewa, mwambie jirani, mwambie jirani umefanya nini? Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Na hapa mchungaji, sisi waombaji sisi ndio tuna shida hapa. Yaani muombaji yuko tayari akachukua kaandiko kokote, brother, anachukua kaandiko anazama nako wako wako. Lakini ni vizuri tukawa na neno ndani, kwa sababu kitu kimoja hapo ambacho kitakusaidia neno, muombaji ambaye anaomba kwa neno ni hatari kuliko kawaida. Bwana asifiwe. Hebu sema baba yangu, sema baba yangu, niongezee kiwango cha neno ndani yangu. Haleluya. Kolosai 3:16, andika, nitakusomea kama ilivyo, andika tu hapo. Kolosai 3:16 anasema nini? Anasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, si ndio eh? Ile A anazungumza habari ya neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, bado Paulo anatuangushia pale pale kwenye Kolosai 3:16 ya kwamba ili Mkristo mamlaka yake iwe active na iwe halali, anatakiwa kujaa neno ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ajae neno ndani yake. Na tamani iwe ni shauku yako, na nafikiri tutapata muda wa kuomba pia. Bwana asifiwe. Mungu atupe kiu ya kusoma neno lake. Amina washindi. Biblia ambayo tunatumia makanisa yetu ya CCT Protestant, tunatumia Biblia yenye vitabu 60 na ngapi? 66. La Kale 39, Jipya 27. Wasomaji wa Biblia wazuri wanajua hii Biblia hii ambayo unaiona hapa, Unaweza ukaisoma ukaimaliza kwa miezi 6, ukawa umesoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana asifiwe. Mwanzo mpaka, na unaweza ukaisoma kwa miezi 6 rahisi tu, ukasoma Agano la Kale sura hizi mbili kila siku, na Agano Jipya ukasoma sura hii, yani ukasema leo ninaanza na Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, alafu Mathayo sura ya kwanza. Unasoma Mwanzo 1, 2, unaenda kusoma Mathayo habari za kuzaliwa kwa Yesu, umepumzika. Bwana asifiwe. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu shakamata kina Mika. Haleluya. Wa nne hao unacheza huko kwenye kina Habakuki, wa tano, wa sita ushamaliza Biblia. Bwana asifiwe. Neno linapokuwa ndani ya mtu, haleluya, sema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yangu. Washindi haleluya, washindi haleluya, washindi haleluya, washindi haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi natamani Mungu aachilie kiu ndani yenu kusoma neno zaidi ya hapo? Punga mkono. Na jamani, ngoja tu mimi sijui, ila wapigeni makofi watumishi ambao wako hapa. Kama ni mchungaji, labda wachungaji waliopita, wapigeni makofi, pigeni makofi. Kwa sababu mimi nakuaga mwazi. Mama mchungaji Busongo, mama mchungaji, siku nimekuja hapa nilifurahi sana. Nilikuja Sunday school just. Nikakaa hapa Sunday school, niliwahi kabisa siku ile kuja kuhubiri. Lakini kama kuna kitu ambacho jamani mlinibariki na mlinifurahisha ni ile Sunday school ilivyokuwa inaendeshwa. Nakumbuka nilikuwa nafundisha hapa mtumishi wa Mungu, namna ambavyo Biblia inadiskasiwa. Unajua saa hizi watu hawataki neno. Haleluya. Watu hawataki. Amen. Bwana asifiwe. Watu wanataka nini? Pokea container toka China. Amen. Haya mambo tutaomba, msiofu, sawa? Tutaomba, ila ngoja nifundishe neno, tutaomba siku ya mwisho. Haleluya. Tutaomba haya maombi. Pokea container. Amen. Pokea mchumba Mwarabu. Sasa wewe unataka mchumba Mwarabu, sijui weusi wa muoe nani hapo ndio mechi inaanza. Pokea pesa. Amen. Sasa haya, wa saba sisi tutaoa nani jamani? Amen, amen, amen. Mwambie jirani, soma neno. Mwambie soma neno. Haleluya. Tunahitaji kusoma neno lijae ndani. Niko kwenye neno. Na ili mamlaka ya Mkristo iwe na nguvu ndani, anahitaji ajae neno ndani yake. Bwana asifiwe. Unaingia kwenye maombi, unasema Mungu, kwa jina la Yesu ninatangaza faida kwenye biashara yangu. Okay, unatangaza faida neno. Haleluya. Andika haraka haraka mambo ya kuyajua kuhusu neno. Mambo ya kuyajua kuhusu neno. Mambo ya kuyajua kuhusu neno. Mimi ni mwalimu na kufundisha. Jambo la kwanza la kulijua, neno lina uwezo wa kufanyika mwili. Neno lina uwezo wa kufanyika mwili. Andika Yohana 1:14 ambayo tumesoma. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Emsema neno lina uwezo wa kufanyika mwili. Haleluya. Sikiliza, hizi siri walioko gizani wanazijua. Ndio maana uchawi wa kwanza wenye nguvu ni uchawi wa maneno. Unanielewa mpendwa? Uchawi wa maneno. Kwenye elimu ya uchawi kuna elimu moja inaitwa farak. Farak ni uchawi wa maneno. Ndugu zetu wanajua sana, wao wanajua nguvu iliyoko ndani ya neno, na ndio maana ninakupa tu isijaanza kuchunguza. Wao wakipataga mtoto akizaliwa, siku ya kwanza mtoto anapozaliwa wanamshikia salamu zao, salamu zao. Mimi sijui, sitasema Bwana Yesu asifiwe. Wanajua nguvu iliyoko ndani ya maneno. Toka wadogo wanapandikiza vitu kwa watoto wao. Swali linakuja, ni Wakristo wangapi ambao tumejua siri hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, jirani, mwambie jirani, jirani, nguvu ya neno. Mwambie neno linaweza kuvaa mwili. Bwana asifiwe. Na ukianza kujua asili hizi, nisikilize. Ukianza kujua asili hizi utaanza kujua thamani hata ya maombi.
Kwa sababu maombi ni maneno tunatamka. Sasa kama ni maneno tunatamka, kitu mojawapo cha kuelewa, hakuna neno ambalo Mkristo utaomba kwa Mungu litabaki kama lilivyo. Tunaomba kwa sababu tunapoomba yale ambayo tunatamka, tunatarajia kesho atafanyika mwili. Kwa kama leo ninaombea biashara yangu, ninaomba kwa namna ya kiroho, lakini ninachoamini kesho nitaona matokeo kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Leo sina nyumba, ninaomba Mungu anipe nyumba. Nyumba iko rohoni, mwilini sijaiona, lakini ninapoomba kwa namna ya roho, yale maneno nayotamka yanaenda kuvaa mwili. Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, Baba yangu, kila baraka yangu iliyoko rohoni ivae mwili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye theolojia tunatamkaga neno linaitwa incarnation. Ni process ambayo kitu cha kiroho kinavaa mwili wa kawaida, ambayo mfano mzuri kabisa ni mfano wa Yesu. Alikuwa kiroho, lakini ili aje atukomboe ikabidi aje kwa namna nini? Ya mwili. Ndio Yohana 1:14 anasema naye huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Wapendwa, Yesu ili atukomboe ililazimika avae mwili, ililazimika awe kama sisi, apate taabu kama sisi, aone dunia inavyoenda, alelewe kama wanaolelewa wengine, ili atukomboe. Bwana asifiwe. Na mimi nafikiri Mungu ni fundi. Hebu sema Mungu ni fundi. Yaani angemleta tu kama malaika, kuna watu wangegoma. Sio ungesema ni malaika, ni malaika huyo. Lakini Yesu alitakiwa avae mwili. Na Yesu ambaye anamzungumza ni neno. Haleluya. Jambo la pili kuhusu neno. Neno lina uwezo wa kuleta mpenyo wa kimafanikio kwa mtu. Neno lina uwezo wa kuleta mpenyo wa kimafanikio kwenye maisha ya mtu. Luka Mtakatifu sura ile ya 5. Luka Mtakatifu sura ile ya 5. Mstari ule wa 3, wa 4, wa 5 na wa 6 na wa 7. Luka 5 mstari ule wa 3, 4, 5, 6 na 7. Anasema akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha mkutano alichomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Angalia, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Ile si anasema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Lakini kwa neno. Okay, unielewe vizuri. Kinachompa Petro nguvu ya kwenda kushusha nyavu tena pale sio kwamba kaona samaki, ila kwa neno alilotamka Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, neno likitamkwa, kama ni Yesu katamka, haleluya, Yesu amefanya akisema ndio, hakuna kusema hapana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amesema kwenye ile Mithali 16 mstari wa kwanza, anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya wanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Maana yake nikisema Bwana ndiye msemaji wa mwisho, atakachokisema yeye hakuna wapinga. Sasa Petro na ndugu zake wamepambana usiku kucha, hawajapata chochote. Haleluya. Hivi wapendwa, mimi sijui wewe umekulia wapi. Mimi sijakulia kwenye maji sana, lakini waliokulia kwenye maziwa na kwenye mito wanajua kwamba kuvua samaki waga tunavua majira ya usiku, si ndio? Majira ya nini? Ya usiku. Lakini Biblia inakwambia majira ambayo Yesu anaongea na Simon Petro ilikuwa ni mchana. Kwa hata kikawaida kanuni za dunia zinakataa. Bwana asifiwe. Kwa Petro anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, unaona hapa tume